Nimekuwa nikimwomba Mungu, natamani nimjue zaidi, niweze kumwabudu yeye. Hawezi ukamwabudu Mungu kwenye kiwango zaidi ya unavyomuelewa. Yamekuwa ni maombi yangu na maombi yetu timu kumfahamu huyu Yesu na kumwelewa namna alivyo, ili tumwabudu yeye katika roho na kweli. Wakati tunamalizia nyimbo hii wote kwa pamoja, ukiweza kuielewa maneno unaweza kusimama tukaimba wote kwa pamoja.
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana,
Siku zote
siku zote ni kuabudu Bwana.
ninapenda nikuabudu,
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana.
na haya ndo maombi yetu: nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikujue,
nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu.
nikuabudu. Ninapenda nikuabudu Bwana.
Kasisi Joseph Gachagua wa Full Gospel Churches of Kenya mjini Malindi. Nashukuru Bwana kwa ajili ya neema yake ambayo aliyotujalia siku ya leo, wakati ambapo tunaposhiriki neno la himizo pamoja. Ninatumai ya kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi, neema yake imekuwa juu yako, na siku ya leo amekujalia nafasi, na ili wakati ambapo tunaposhiriki pamoja katika himizo la siku tupate kubarikiwa pamoja, tupate kuhimizika wakati ambapo tunaposonga mbele pamoja. Ningependa tusome neno la Mungu pamoja katika kitabu cha Maombolezo sura yake ya 3 aya yake ya 22 na aya yake ya 23. Kitabu cha Maombolezo sura yake ya 3 aya yake ya 22 na aya yake ya 23. Biblia inasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Aya yake 23, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Wakati ambapo tunapolisoma neno hili katika kitabu cha Maombolezo, watu wa Mungu walikuwa wamepitia katika kipindi ambacho walichoomboleza katika Zayuni, na wakati ambapo walipopitia mateso na tabu nyingi. Lakini wakati ambapo nyakati ziliposonga mbele, Biblia inasema ya kwamba licha ya kwamba walipitia katika tabu na shida nyingi, lakini hawakuangamia. Wakati ambapo walipopitia katika matatizo hayo hawakuangamia. Kwa sababu gani hawakuangamia? Hawakuangamia kwa sababu Wao rehema za Bwana zilikuwa juu yao, na Biblia inasema ya kwamba rehema za Bwana hazikomi. Wakati ambapo tunapoendelea katika maisha yetu, ni vizuri kukumbuka ya kwamba licha ya kwamba tuwapitia katika matatizo, shida na changamoto katika maisha yetu, kitu cha muhimu ni kwamba rehema za Mungu hazikomi siku zote. Na wakati ambapo unapoendelea katika siku, unaweza kuwa unapitia katika changamoto na mambo ambayo mazito na magumu katika maisha yako, lakini siku ya leo nataka kunena nawe nikwambie ya kwamba rehema zake Mwenyezi Mungu hazikomi, huruma zake ni za milele. Na si kwa sababu ya jinsi ambavyo ulivyo mzuri ama jinsi ambavyo mambo yako yanavyotendeka kwa unyofu, lakini kwa sababu ya huruma zake, kwa sababu ya jinsi ambavyo rehema zake zinavyoendelea kuonekana katika maisha yako. Ninakukumbusha ya kwamba huruma za Mungu zimekufanya kama jinsi ambavyo ulivyo, na zitaendelea kukufanya kuendelea katika maisha yako. Watu hawa hawakuangamia licha ya changamoto ambazo walizopitia. Wakati mwingine tunapitia katika hali ambazo zinazotufanya kuona ya kwamba kana kwamba tutaangamia, kana kwamba tutaisha katika tabu zetu. Wakati ambapo Mungu alipomtokea Musa katika kijiti ambacho kilichowaka moto ndani ya kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 na aya yake ya 2, Biblia inaonyesha ya kwamba na licha ya kwamba kijiti kile kiliendelea kuchomeka kwa moto, lakini hakikuteketea. Licha ya kwamba kijiti kile kiliendelea kuwaka kwa moto, lakini kiliendelea pasipo kuteketea. Na hivyo ni kusema ya kwamba huruma za Mwenyezi Mungu zikiwa zipo, licha ya kwamba unaweza kupitia katika hali ambayo inaonekana kama moto, lakini hauwezi kuteketea kwa sababu ya huruma za Bwana. Wakati mwingine moto ni mkali, lakini kwa ajili ya huruma za Mwenyezi Mungu ninakukumbusha ya kwamba hauwezi ukateketea. Ndiyo sababu kijiti kiliendelea kuchomeka pasipo kuteketea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya huruma za Bwana. Biblia yasema ya kwamba basi kwa ajili ya huruma zake Mwenyezi Mungu hatuangamii. Nataka nikutabirie katika maisha yako ya kwamba unapoendelea hautaangamia kwa sababu ya huruma za Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Na ni vizuri siku zote kukubali ya kwamba huruma za Mungu zifanye kazi katika maisha yako, maana wakati ambapo utakapoendelea kukaa chini ya huruma za Mwenyezi Mungu, basi rehema zake hazitakoma katika maisha yako. Ataendelea kukufadhili kwa njia nyingi, ataendelea kukutenda mema katika maisha yako, kwa sababu rehema zake hazikomi. Inawezekana ya kwamba jana yako ilikuwa ni ngumu, jana yako ilikuwa imejawa na matatizo, lakini nakukumbusha rehema zake hazikomi licha ya hali vile ambavyo zinavyoendelea, lakini rehema zake zinaendelea kuwa juu ya watu wake. Endelea kutamani ya kwamba rehema za Mwenyezi Mungu ziendelee kufanya kazi katika maisha yako. Endelea kutamani ya kwamba rehema za Mwenyezi Mungu ziendelee kuwa dhahiri katika shughuli na kazi na mambo yote uyafanyayo, maana hautaangamia kwa sababu ya huruma zake. Wakati ambapo ninaponena ya kwamba huruma zake Mwenyezi Mungu zitaendelea kufanya kazi katika maisha yako, basi utaendelea kuona uzuri wa Bwana. Watu hawa waliomboleza, lakini maombolezo yao hayakudumu hata milele. Maisha yao yalibadilika, hali zilibadilika. Nataka nikutabiria kwamba hata wewe hautaomboleza milele, kwa sababu huruma za Bwana hazitaruhusu ya kwamba uangamie, kwa sababu ya jinsi ambavyo zitakavyoendelea kufanya kazi katika maisha yako. Na bila shaka ni vizuri uelewe ya kwamba haziwezi zikapungua, maana zile ambazo zilizokuweko jana sizo ambazo zilizoko leo. Ndiyo sababu aya yake ya 23 inasema, basi huruma rehema za Mwenyezi Mungu ni mpya kila asubuhi, uaminifu wake Bwana ni mkuu. Ni asubuhi, ni siku nyingine ambayo ni njema. Kumbuka sababu ya Bwana kukupatia nafasi ya kuiona siku ya leo ni kwa sababu yeye ana rehema zake ambazo ni jipya kila siku. Na hata siku ya leo Rehema zake ni jipya, sio kama zile za jana. Kuna vile ambavyo Bwana alivyotenda jana na alivyotenda juzi, lakini leo anazifanya upya tena. Na hivyo ningelipenda kukuhimiza ya kwamba utembee katika siku ya leo kwa upya wa rehema za Mwenyezi Mungu, kwa sababu rehema zake ni jipya kila siku. Wakati ambapo unaposikia kama utashindwa, kumbuka ya kwamba hautashindwa, kwa sababu rehema, huruma za Mwenyezi Mungu ni jipya kila siku. Tembea katika siku jipya na rehema jipya, kwa sababu Bwana atakujalia hivyo. Na kutabiria kwamba leo hautatembea katika huruma na rehema za jana, lakini Bwana atakujalia kuwa na huruma na rehema jipya siku ya leo, maana anazifanya jipya katika maishani mwako. Amani na kusema ya kwamba Bwana, ningependa kuona ya kwamba kila asubuhi, kila uchao ukiendelea kufanya rehema zako kila mpya kila siku, wakati ambapo ninapoendelea katika jina lake, hiyo inawezekana. Naomba na kunena ya kwamba Bwana atakufanyia rehema zake jipya katika maisha yako siku ya leo, na utatembea katika nguvu na uwezo na amani yake katika jina la Yesu Kristo. Nanena ya kwamba hautaomboleza katika siku ya leo, maana rehema za Bwana zinafanyika kuwa jipya katika jina la Yesu Kristo. Nanena ya kwamba Bwana atakupatia furaha jipya kando na ile ya jana. Inawezekana ya kwamba jana ulilalamika kwa sababu ya jinsi ambavyo hali ilivyokuwa mbaya. Rehema za Bwana ni jipya kila siku, na nena ya kwamba leo atazifanya jipya, nawe utafurahia kwa ajili ya kuona upya wa rehema zake siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na kutabiria siku yenye rehema jipya katika Bwana unapoendelea katika jina la Yesu Kristo. Kwa hapo unasema ya kwamba mhubiri, omba pamoja nami kwa sababu niko na hitaji, naomba Bwana ya kwamba aingilie kati katika maisha yangu. Inawezekana ya kwamba umetembea katika maombolezo kama jinsi ambavyo watu hao walivyokuwa wameomboleza, lakini kwa ajili ya Mungu kufanya rehema zake jipya, hali yao ilibadilika. Unasema ya kwamba ningelipenda kumuona Bwana katika hitaji langu, katika hali ambayo niliyoko nayo. Ninanena ya kwamba Bwana atakusaidia. Nataka uamini pamoja nami ninapoenda kuomba pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru na kulinua jina lako. Asante kwa ajili ya mtazamaji Bwana ambaye anayesema ya kwamba nahitaji mbele zako. Ninakuomba ya kwamba ukaingilie kati. Wewe ufanyaye rehema zako kuwa jipya kila siku. Naomba Bwana ukambadilishie majira, naomba Bwana ukambadilishie hali yake na kuleta utofauti katika njia zake na kutenda miujiza katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana huruma zako zikawe juu yake, na Bwana ukatende muujiza katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya kutenda muujiza na kumhudumia katika maisha yake. Kwa utukufu wa jina lako inuliwe na utukuzwe, kwa sababu ninajua umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Inawezekana vile vile uko hapo haujaokoka na unasema ya kwamba ningependa kutoa maisha yangu kwa Yesu, ningelipenda ya kwamba hata nami huruma za Mwenyezi Mungu ambazo hazikomi zije juu yangu. Ningelipenda roho yangu nipeane kwa Bwana na ili niendelee kuona rehema jipya kila siku. Basi ukiwa mahali popote ulipo, unaweza kuomba ombi hili pamoja nami katika jina la Yesu Kristo. Rudia na kusema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, natambua dhambi zangu. Kuanzia siku ya leo, naomba unifanye kiumbe kipya. Nakataa shetani na kazi zake zote. Naomba unipe uwezo wa kutembea katika neema yako. Asante kwa ajili ya kuniokoa. Ninakupokea wewe na ili ufanye makazi ndani ya moyo wangu. Nataka nikuombee. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya mtu ambaye aliyesema ombi hili nyuma yangu akiwa mbali na karibu. Bwana, ninakuomba ya kwamba ukabadilisha maisha yake kama anavyotamani. Huruma zako Bwana zikakae juu ya maisha yake, akabadilishwe na kufanya kiumbe kipya, akawe na uwezo wa kulikiri jina lako, akatembee katika neema yako. Asante Bwana kwa ajili ya kumkubali na kwa ajili ya kumsamehe dhambi na kwa ajili ya kumuokoa. Utukuze na uinuliwe hata milele.
Kwa jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Asante kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu siku ya leo. Ninaamini ya kwamba maisha yako yataendelea kubarikiwa na kuhimizika katika Bwana. Ninarejelea tena, mimi ni Kasisi Joseph Gachagua wa Full Gospel Churches of Kenya mjini Malindi. Kanisa letu linapatikana mjini Malindi, mtaani Maweni. Iwapo uko karibu, basi tunakukaribisha kuabudu pamoja nasi. Iwapo umeomba ombi la wokovu na uko karibu na hapa mjini Malindi, na kukaribisha kuja na kuabudu pamoja nasi katika ibada zetu. Ibada zetu zinaanza ibada ya kwanza saa 1:30 na kukamilika saa 3:30. Ibada yetu ya kwanza inaanza saa 1:30 na kukamilika saa 3:30. Ibada yetu ya pili inaanza saa 4:15 na kukamilika saa 6:30. Ibada yetu ya pili inaanza saa 4:15 na kukamilika saa 6:30. Basi iwapo wewe hauko karibu na hapa ambapo tulipo na umeomba ombi la wokovu, ninakuhimiza ya kwamba utafute kanisa ambalo linalofundisha neno la Mungu na uingie pale, na utaendelea kukua katika Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nimefurahi nena pamoja nawe, kuzungumza pamoja nawe wakati ambapo tunapohimizana siku ya leo. Ninaamini ya kwamba Bwana ataendelea kutenda mambo makuu katika maishani mwako, na hadi wakati mwingine ninaamini ya kwamba Bwana atazidi kubariki na kutembea pamoja nawe, nikikutabiria mara tena siku yenye rehema jipya katika Bwana. Bwana akubariki.
Siku zote
Siku zote ni kuabudu Bwana.
nisicompromise na kitu chochote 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 mbele yako. Ninapenda ni kuabudu,
Ninapenda nikuabudu Bwana.
kisiwepo cha kunitoa kitu weponi mwako Bwana. Siku zote karama ulionipa ni kuabudu nayo, kipawa ulichonipa
Siku zote nikuabudu Bwana.
ninapenda ni kuabudu
Ninapenda nikuabudu Bwana.
Bwana peke yako. Siku zote ni kuabudu.
Siku zote nikuabudu Bwana.
Ndoa ulionipa, maarifa yote ulionipa Bwana, ninapenda ni kuabudu.
Ninapenda nikuabudu Bwana.
Mwenye tamanio kama hili anaweza kaimba kutokea ndani ya moyo siku zote.
Siku